Mtazamaji wa Faida Online TV, mapema hii leo tumepokea taarifa ya watoto wawili ambao wameokotwa barabara ya kutokea Naliendele kuelekea Moma, na watoto hao inasemekana kwamba walikuwa wanatoka Mbae, manispaa Mtwara Mikindani kuelekea Makome B, halmashauri ya wilaya ya Mtwara ama Mtwara vijijini. Huko ndio kwa wazazi wao, hasa huyu mmoja wa kike ambaye ni mkubwa, huko ndio kwao. Na watoto hao mmoja wapo ana miaka 7, anasoma darasa la kwanza shule ya msingi Mbae, lakini huyu mwingine anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 4 mpaka 5. Na walikuwa wametoka asubuhi, wamemvizia shangazi yao, wameenda kuchota maji, wao wakaondoka na kuanza safari kwa mguu mpaka wanakuja kuokotwa na dereva bodaboda kutokea hapa Naliendele. Na walifanikiwa kupita kote huko na kuja kukamatwa huku ama kuonekana huku kwa sababu madereva bodaboda wa kata ya Naliendele wamepata elimu ya namna gani ya kuwa na utambuzi wa kuweza kuwatambua watu ambao pengine sio wa maeneo yao na kuweza kuchukua hatua za haraka. Hivyo basi wamekuja hapa na wamefikisha moja kwa moja katika ofisi za polisi kata kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ndugu zao wanafika, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nao wanahojiwa kujua kwamba imekuwaje. Faida Online TV, watu wa field personal here na pasipo na bughudha, tukasema hili tuliache lipite. Tumefika moja kwa moja kuzungumza na muhusika dereva bodaboda ambaye ndiye amewaokota watoto hawa. Anaitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Kukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwa jina naitwa Yahya Hamisi aka Fantashi Dubai, mtu wa Pemba, mkazi wa Naliendele. Majira saa 2 asubuhi nilikuwa naenda Moma napeleka abiria. Watoto nikakuta njia ya Moma pale karibu na mlimani pale. Mawazo yangu fasta fasta nikajua kwamba labda naenda shamba pana zao mbele. Nikapita mambo yangu. Nimerudi kule nikakuta tena, nikajiuliza hawa watoto wanaelekea mbona wanakwenda wafiki kwa pande teli hapa teli ya pikipiki. Wameshikana wote. Inapo maisha watoto walichoka. Kweli mimi kusimama pale kuuliza, kasema tunatoka Mbae, Mbae kwa nani, kwa shangazi, unaelekea wapi? Makome B. Mnakoenda mnakufahamu? Ndio, mmekunywa chai? Hapana, tunakunywa chai. Mimi basi cha kufanya pale nikachukua pikipiki ndele yao nikapeleka kwa mantilie, nikanunulia chai. Nikampigia simu nani polisi jamii Power, nikamwelekeza kabla sijampigia simu na Power alishapata taarifa atatoka muda. Kwa wito wangu kwa sasa hivi dunia ilifikia sasa hivi, naomba tuwalinde watoto wao.
Mara baada ya kuzungumza na ndugu yetu huyo Msamaria mwema ambaye ndiye ameokota watoto hawa na akaenda kuwanunulia chai na chapati kama watoto wake hivi. Baada ya hapo familia ikafika, hasa shangazi ambaye alikuwa anakaa na watoto hao na kuelezea ilivyokuwa mpaka watoto hao wanaondoka nyumbani.
Fatuma Ali Luono na Kambaye Matiu. Mmoja mjukuu wangu amenzaa mtoto wangu wa kiume, mmoja huyu ni shangazi yangu amenzaa ndugu yangu wa kiume. Nakaa nao lakini wametoka asubuhi, nenda kukaa pale kwenye gawa pale ndio wanapocheza cheza. Mimi mwenyewe nachota maji, namaliza kuchota maji. Nikimaliza kuchota maji, mmoja mnywe chai. Kwenda kuangalia siwakuti. Kwenda kwa babake mzazi huyu mtoto wa kiume sinkuti. Kwenda kwa shangazi yake sinkuti. Kwenda kwa babake ndogo sinkuti. Sasa bado mitaani napita naangalia mitaani, nauliza mitaani. Kila mtaa unaocheza napita naangalia. Hayupo hata mmoja. Taarifa nimezipata kutokana na kijana mmoja kutoka Makombe. Ampiga simu kupeleka Makome kwa babake mdogo huyu mwingine wa kike huyu. Nasi nimemuona nani Naliendele, wakapiga simu kunipigia mimi. Nasi ameonekana Naliendele. Nikaona Nasi ameonekana Naliendele. Kwenda kufanya nini? Mbona hajaenda hata siku. Watu hao niliwaambia mimi naenda kuchota maji, nikimaliza kuchota maji pika chai. Ndio maana tokea muda ninawatafuta wame Naliendele. Wameenda kufanya nini? Sema basi wameonekana Naliendele, ndio kwanza kupiga watoto wangu simu sasa, kwenda kusambaza simu sasa. Kasema ndio kweli wapo Naliendele. Sisi kutafuta yule babake dogo mtoto nani huyu kijana dogo huyu. Huu tuliyekuja huu wa kike. Ilikuwa anakuja na babake na baskeli, siku nyingine anakuja na pikipiki. Ameenda likizo mwezi wa 6, ameenda likizo mwezi wa 12. Anaijua barabara. Najua nimelegea mimi mama yenu kwenye pikipiki wananisukumia hivi hivi. Watoto wote wa wenyewe, maana huyu amezaa mtoto wangu wa kiume. Huyu amezaa ndugu yangu wa kiume. Watoto sio wa kwangu mimi wa. Inakuwa huyu mjukuu wangu, huyu shangazi yangu.
Mambo, unasoma darasa la ngapi?
Poa. La kwanza.
La kwanza. Shule gani?
Ya Mbae.
Shule ya Mbae. Mlikuwa mnaenda wapi?
Mbae.
Wapi?
Makome.
Makome. Makome kwa nani?
Kwa mama.
Ah, Makome ndo kwa mama.
Sasa kwa nini ulitoka Mbae? Kwa sababu gani?
Kuna kitu.
Hakuna kitu. Haya, siku nyingine basi usitoroke. Umesikia eh? Ukitaka kutoka nyumbani mwambie bibi, mimi nataka niende kwa baba. Alafu anamuita baba anakufuata, sawa? Ukisoma ukiwa mkubwa unataka kuwa kama nani?
Nataka kuwa mwalimu.
Kwa unataka kuwa mwalimu jamani. Hii. Basi soma sana, usio unatoroka toroka tena ili uwe mwalimu, sawa? Naam, mtazamaji wa Faida Online TV. Tunatoa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanawatunza na kuwalinda watoto wao. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, asante na kwaheri.